Jumamosi tulivu kabisa ya tarehe 9 mwezi wa 3 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Kuliko sheheni habari za michezo na burudani, na gazeti la kwanza kwa siku ya leo Jumamosi ni gazeti Tanzania Daima likipamba na habari kubwa inayosema Simba yasema lazima wakae Saoura, na habari nyingine nasema Amunike aita 25 kwa wavaa Uganda ni kuwania kufuzu katika michuano ile ya AFCON 2019. Na habari nyingine katika gazeti nasema Serengeti Boys yapigwa mkono ni huko Uturuki baada ya kufunga magoli 5 katika michuano maalum ya UEFA Assist. Na habari nyingine katika gazeti nasema duru la pili la ligi ya wanawake kuanza leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Solskjaer hajahakikishia mkataba Man United. Habari kamili katika ukurasa wa 18 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima Jumamosi. Tukiachana gazeti hili la Tanzania Daima, gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ligi ya mabingwa Afrika, macho yote kwa Kagere Boko pale Algeria leo. Hata hivyo Simba katika mchezo wa kwanza waliweza kushinda magoli 3-0, na sasa wanapambana na wenyeji wao JS Saoura ambao waliwafunga magoli 3, wakitaka nao kulipiza kisasi ili waweze kujiweka katika nafasi nzuri ya kutinga katika hatua ile ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na habari nyingine katika gazeti nasema kiwango cha Serengeti Boys cha shtua, yapigwa 5-0. Ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema dua zote kwa Simba Afrika inashuka na matumaini kwa kabili Waarabu wa Algeria bila Okwi. Kumbukwe Okwi katika mchezo wa kwanza alionyesha kiwango kikubwa kabisa na kuweza kuwasumbua sana JS Saoura. Na habari nyingine katika gazeti nasema Banda atemwa Stars, ajibu bado. Na habari nyingine nasema Messi Di Maria warejea Argentina. Kiachana gazeti hilo basi gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba kuwavaa JS Saoura leo. Serengeti Boys yamaliza michuano vibaya, yapigwa 5-0. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Amunike ataja kikosi cha kumaliza Waganda. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na wachezaji Lipuli wadai stahiki zao. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine katika gazeti nasema Lulu na mastaa wengine katika siku ya wanawake. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Singida United yakanusha madai ya kocha wake baada ya kudai kuwa wanashindia mbivu mbichi na maji. Basi hilo ni gazeti la Jamvi la Habari likipambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba hapa na wachezaji wa JS Saoura ambao wanavaa jezi sawa na zile za Dar es Salaam Young Africans. Kichana gazeti hili, gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema takwimu muhimu zilizobeba matumaini ya Simba Algeria. Basi kuweza kuzijua kwa undani vizuri kabisa takwimu hizi, nunua gazeti lako hili la Mtanzania uweze kujua kwa undani zaidi na kujisomea katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Mtanzania Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 3 2019. Habari nyingine katika gazeti nasema Fellaini atangaza kustaafu soka. Habari kamili katika ukurasa wa 23, na gazeti hili kipambo na habari picha ya OSMC pamoja na wachezaji wake wa Simba wakiwa pamoja hapo wakiwa wanapana aina fulani ya ushauri hivi katika michezo mbalimbali waliokuwa wakicheza. Na habari nyingine katika gazeti nasema Stars kuivaa Uganda yatangazwa. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ni gazeti Championi Jumamosi lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema walaini tu. Mbelgiji asisitiza kipigo halali yao, Waarabu wapagawa. Awaandaa mbadala wa Okwi yuko. Ni JS Saoura versus Simba saa 4 kamili usiku huko nchini Algeria. Na Simba wenyewe wasema hatupaki basi, tutashambulia. Kama kawaida Simba hakuna kupaki basi, ni mwenda kushambulia kama nyumbani vile. Na habari nyingine katika gazeti nasema Bin Club Ndama wakabidhiwa Yanga Sports Club. Kichuya aanzisha kampuni Bongo. Ni kampuni ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga wasema waleteni hao KMC Yanga wasema waleteni hao KMC tushamaliza kazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema mtoto wa kibonde aliza wengi. Ile gazeti la Championi Jumamosi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera asema Yanga wamenizuia kwenda Simba. Ataka kwenda Simba kufundisha Simba kuwa kama kocha msaidizi ama namna gani? Basi kujua zaidi Nunua gazeti lako hili la Championi Jumamosi uweze kujua kwa undani zaidi katika gazeti hili humu ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema Ramos Perez kimenuka Real Madrid. Kunani tena huko? Basi nunua gazeti lako la Championi uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Arsenal abebeshwa lawama. Kocha Arsenal abebeshwa lawama. Ni lawama za nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Solskjaer ni swala la muda tu. Basi hilo ni gazeti la Championi likiwa na habari hizo kubwa katika ukurasa wa mbele na wa mwisho leo Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 10 2019, ambapo Simba leo inashuka dimbani dhidi ya JS Saoura huko nchini Algeria. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba full mzuka. Hapa kuna kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza katika mfumo ule wa 4-4-2 ambapo golini atasimama Aishi Manula akilindwa vyema na Zana Coulibaly, Pascal Wawa, Paul Bukaba na Shabalala Mohamed Hussein. Na katikati katika upande wa kiungo watakuwepo Clatous Chama, Jonas Mkude, James Kotei na Hassan Dilunga, wakati kule mbele akimalizia Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Basi hicho ndio kikosi kinachotarajiwa kuanza katika mchezo huo dhidi ya JS Saoura huko nchini Algeria katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa kuanzia mishale ya saa 4 kamili usiku leo Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 3 2019. Simba full mzuka ndio kama hivyo ambavyo nimekueleza hapo kwa hicho kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza siku ya leo. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga kumbe haitanii. Vipi tena? Basi kuweza kujua kuwa haitanii kitu gani, nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 3 2019 uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema ishu ya Ajibu Stars ipo hivi namna gani, ambapo Ibrahim Ajibu mzee wa masisti ameendelea kuchuniwa na kocha mkuu wa Taifa Stars. Huyu si mwingine ni Nigeria Emmanuel Amunike ameendelea kutokumuona Ibrahim Ajibu katika kikosi chake cha Taifa Stars. Samatta agawa bajaji Mbagala. Haya, huyu ni milionea professional Samatta akigawa bajaji huko Mbagala. Kwenye gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, katika ukurasa wake wa mwisho napambwa na habari kubwa inasema mjipange, Ole ndo kashapewa timu huko. Basi huyu ni Ole Gunnar Solskjaer, kocha wa United, kwamba ndio kashapewa timu huko Old Trafford. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi za masaa majuu katika ukurasa wa 11, Zidane awatia hofu Chelsea kuhusu Hazard. Basi kiachana gazeti la Mwanaspoti, gazeti jingine gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba hatari fire. Ni pale atakapopambana na timu hii ya JS Saoura huko nchini Algeria kuanzia mishale saa 4 kamili usiku. Habari nyingine katika gazeti nasema wakiivaa KMC kesho, Yanga kama yote, bosi Jangwani aachia ngazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema weusi wa mlilia Kibonde kuzikwa leo. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Na habari nyingine katika gazeti nasema rekodi za Emirates kuuzima moto wa Solskjaer, hilo ni swali na jibu lake liko ndani katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Bingwa unapambwa na habari kubwa inasema Arsenal versus Man United, rekodi za Emirates kuuzima moto wa Solskjaer, swali lile lile ambalo tumeuza katika ukurasa wa mbele, tumerudia katika ukurasa wa mwisho. Na habari nyingine katika gazeti nasema Cheki alilia bao la jioni. Na habari nyingine nasema Bayern kujitosa kumwania Dybala. Mauro Icardi agomea mazoezi Inter Milan, anataka nini? Basi jisomee katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Bingwa Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 3 2019. Habari nyingine katika gazeti nasema Isco kutimka Real Madrid na Liverpool kujaribu tena kwa Timo Werner. Basi gazeti hili ndiyo linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 3 2019. Basi kabla ya kufunga tutazame zile katuni kwa siku ya leo. Na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Bingwa, ikiwa ni katuni ya Mwagito. Mwagito bwana analetewa rushwa yake na jamaa, anamwambiaje? Refa, ile rushwa uliotuomba ili tupate ushindi leo hii hapa. Sasa Mwagito anajibu anasema, ukinipa mimi nitafanya mambo ya kijinga. Wewe nenda pale baa kalipie bia zote. Basi huyo ndio Mwagito nataka kalipiwe bia zote baa.
Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania leo Jumamosi ni ya rafiki yetu wa siku zote ya Wakudata. Wakudata bwana yupo baa na binti. Huyu mwanamke anamwambiaje? Itabidi nirudi shule. Wakudata anamuuliza kwa nini? Binti anajibu anasema nataka kutimiza ndoto zangu. Yaani anamuuliza anamwambia kwani ukilala huoti tena? Ndio katuni ya Wakudata leo Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 3 2019 ikiwa inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumamosi njema, na tunaitakia kila laheri Simba ili iweze kuibuka na ushindi huko Algeria.